Makofi. Na pia tuko na former senator Bwana Karaba, sisi tunamjua wote, sisi wote tumpigie makofi. Sababu ya muda hatutaweza kumpatia nafasi. Nimeona tuko na former MP na tuko na viongozi wengi hapa, na karibuni nyote. Kabla niite wenzangu waweze kunena mawili matatu, wacha kwanza niwakaribishe nyinyi wote nikiwa Member of Parliament hapa constituency ya Ndia, na niwashukuru sana kwa kuwa nasi leo, kwa sababu siku ya leo tunapata ama tunafanya celebrations za miaka 100 ya hii kanisa vile imetufanyia kazi, na tukiwa na hizi celebrations nakumbuka maneno ya Biblia iko 1 Samuel 7:12, wakati Samuel alisema, alifika mahali akasema, hapa mahali inaitwa Mizpa, akasema this far the Lord has brought us, na akaita hiyo mahali, akaita nini? Ebeneza. Akasema Mungu ni Ebeneza. So hapa tukiwa tunasherehekea miaka 100 ya kazi nzuri sana ambayo hii church imefanya, tunasema this far the Lord has brought us. Na nishukuru this church kwa sababu hii church imekuwa committed to the whole being, to the well-being of the whole person. Nikisema whole person na maanisha spirit, body and mind. Tukiangalia mambo ya spirit, tunaangalia mambo ya faith, vile kanisa imeweza kutuongoza kwa mambo ya kutulea vizuri na kutufundisha vile Mungu anataka tuishi kama binadamu. Ya pili ni body. Ukiangalia hii eneo, hii kanisa imekuwa a lighthouse, imekuwa iko cornerstone yetu hapa kama community. Mambo ya mwili, tuko na hospitali hii, mahospitali hii kanisa imeanzisha hapa area hii yetu. Kwa moja ile tunajua sana ni hii Baricho Dispensary yenye huwa inatibu watu wetu wakati wamegonjeka. Kwa hivyo kanisa imeangalia miili yetu. Ya tatu ni mind, kuangalia mambo ya kuboresha maisha ya binadamu kupitia elimu. Tuko na shule mingi hii kanisa imeanza, lakini ile nataka kutambua kwanza ni hii Baricho High School yenye vijana wetu wengi na Wanakenya wengi na watu wa eneo hii wengi wamepitia hiyo shule, na sasa iko national school na imeweza kututengenezea watu wetu wawe na akili za kuendesha nchi yetu. Kwa hivyo tunashukuru hii church kwa kuwa a lighthouse kwa hii community. Kwanza hii area inaitwa Karima, kwa hivyo iko juu na inaweza kutuangalia kwa njia mzuri. Asante sana, congratulations the Catholic Church for what you have done for this community over the last 100 years. We really appreciate and we congratulate you for this centennial achievement. Thank you very much. Tuwapigie makofi viongozi wa kanisa. Nikimalizia niseme asanti sana kwa viongozi wetu wakiongozwa na Rais William Ruto. Kwa hii kanisa, mimi nakumbuka mwaka wa 2018 tulikuwa tumeingia bunge Na tulikuwa ndio tunashika network. Father Mark, nimemuona hapa, Father Mark Gitonga akaniambia angetaka rais akuje asupport kazi ya priest residence, na nikaenda pale annex nikaongea na rais akiwa deputy president, na kwa hata kama hakuweza kuja akapeana mchango mzuri sana wa kuendeza hiyo kazi. Kazi haikuisha na Father Mark hakuchoka. Mwaka wa 2019, if I'm not wrong, akaniambia tena tualike deputy president. Tukamwalika, na wakati huo hakutumana, akakuja yeye mwenyewe mahali tumekaa hapa tukiongozwa na deputy president, akaja na akasupport hiyo kazi ya kanisa na kazi ikaendelea vizuri. Tumpigie makofi Rais William Ruto. Rais alikuwa anataka sana kuja leo, lakini kwa sababu tofauti hakuweza, na tulijadiliana asubuhi, na najua lazima awe aliongea na governor, lazima awe aliongea na deputy president, lakini kama mjumbe wenu alinielezea ya kwamba alifika leo asubuhi kutoka Germany, na akawa ako na shughuli mingi leo, na akaniomba mkubali aje siku ingine. Mumekubali aje siku ingine? Mumekubali rais aje siku ingine? Asanti kwa rais kwa vile ameshikilia hii community. Na kama kuna constituency rais ametembea mara mingi kwa hii nchi yetu, ni constituency ya Ndia. Amekuwa hapa mara kadhaa, hata the last 3 weeks amekuwa hapa kutusaidia kuinua uchumi na kuinua maisha ya wananchi. Kama vile speaker amesema, alikuwa hapa juzi kuzindua miradi kadhaa. Mnakumbuka last year November, rais alikuja kuzindua hii barabara yenye tunaita Sagana Kathaka Thiguku. Novemba, mwaka haijaisha na hii barabara sasa imekamilika. Na wakati mwingine, wajua leo tumesema hatutaongea siasa, leo ni mambo ya celebrations. Lakini wakati mwingine unaona mtu anasimama anasema miradi inazinduliwa na haikamiliki. Mimi ningetaka wakuje watembee hii barabara waone ile kazi rais amefanyia watu wa Ndia. Juzi siku zilisha hapo wiki tatu alikuwa hapa kuzindua barabara ya Getuya kwenda Kagumo kwenda Gathudhuma. Na mimi nataka kuwahakikishia, mimi nikiwa mjumbe wenu, nikiwa chairman wa Roads and Transport, hiyo barabara hata hiyo ya Getuya tutamaliza vile tumemaliza hii. Watu wa Getuya muko? Niki mutarakihura ruhi, mutirakenio ni ũhoro ũcio? Ya mwisho, wacha niseme ya kwamba hapa kwetu Ndia tumeamua sisi tunataka kazi, hatutaki siasa, tunataka maendeleo. Na kama itafika wakati wa siasa pale mwisho, sisi tutamenyana siasa huko mwisho, na hatutaleta siasa yetu kwa kanisa. Kanisa tutakuwa tunaenda maombi, tunaongea, kama ni kuongea mambo ingine ni maendeleo peke yake, lakini si kupiga huyu na kupiga yule mwingine. Tutakuwa tunaongea mambo ya sera na mambo ya kuendelea mbele. Bwana Yesu awabariki na wape muda mwema tukianza miaka ingine 100. Thank you and God bless you. Nataka sasa kuchukua hii nafasi kualika My colleagues waje wanene neno moja moja ndio tuweze kukamilisha hii nini hii.